Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to your favorite YouTube channel, ya Mshana the Blacksmith. And I am Mshana the Blacksmith. Jamani, karibuni katika channel yangu ya Mshana the Blacksmith, na mimi ndo Mshana the Blacksmith mwenyewe. So in this channel, I'm going to speak English and Swahili because I have two different people that are watching my YouTube channel, and I care about all of you guys. So because there is people that speak only English, and there is people, I mean, I'm sorry, there is people that speak only Swahili. So I want both of you guys to understand what I'm trying to say today, because it's very important and I care a lot about you guys. So welcome to my YouTube channel. Guys, nitaongea Kiswahili na Kiingereza kwa sababu kuna watu wanaongea Kiswahili peke yake na kuna watu wanaongea Kiingereza peke yake, na wote wanaangalia channel yangu and they both subscribe on my channel, na nakea kwa wote subscribers wangu ambao kama mnavonikea na mnavojali content zangu, mnakuja hapo kuangalia, vile vile mimi najali lugha zenu mnazoongea. Kwa hiyo nitaongea lugha zote mbili kwa leo, ili mradi kuelewana. But kabla tujaendelea, kuna kitu cha muhimu sana, cha muhimu sana, please. Kabla tujaendelea na topic ambayo nataka niongelee leo, wacha niipe appreciation, I mean time, I mean so appreciation, niseme niipe muda wangu kuomba dunia, kuiomba dunia popote ulipo. Before continue with my topic, please jamani, naiomba dunia tuiombee dunia yetu ina amani. And nimetengeneza hii post hapa nyuma, hii kama bango hapa nyuma nimelitengeneza mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mchoraji. Nimetengeneza hili bango ni kwa ajili ya kupromote amani duniani. Na hii bango linasema make peace in the world. Hili bango linasema make peace in the world, na lipo na mikono miwili ambayo ikiwa inaomba amani katika dunia, kwa sababu believe me my friend, mimi Mshana the Blacksmith ni kijana mdogo, lakini kijana ambao tunapambana bado, tuna dream zetu, tunajitafuta, tuna wazazi, tuna familia nyuma, tuna wake, lakini tuna uwezo kufanya hizi content, tuna uwezo wa kwenda kazini na kurudi, tuna uwezo wa kulala na kuamka kwa amani, kufikiria vizuri, ili mradi tulete maudhui mazuri na kuelimisha jamii zetu. Ni kwa vile, kwa sababu tu dunia yetu ina amani. Dunia yetu ina amani, ndugu yangu. Dunia yetu isingekuwa na amani, au sehemu ambao mimi ninaishi tusingekuwa na amani, kwa sababu vile tu sehemu naishi na amani, I'm sorry. Ni kama ingekuwa sehemu tunaishi haina amani, pengine nisingekuwa hapa, nisingeweza kufanya hizi contents, nisingeweza kwenda kazini na kurudi nyumbani, nisingeweza kulala kwa amani na kuamka kwa amani, kufikiria vizuri, kuchanganua mawazo vizuri. I mean, I couldn't able to do anything if this world or where I'm living will be in a war, if it will be in the war. So let me translate it in English. Guys, I said before continue with my topics today, I made this poster behind me. The sign behind me says, make peace in the world. And this sign is to promote peace, peaceful, I mean peace, I mean in the world and everywhere that right now we are talking, right now that we are talking, there is people dying. There is people lose their family, their dad and mom. There is people losing their wives and husband. They lose their jobs. They lose their wealth. They lose everything that they have because of war. People crying right now. I'm Mshana the Blacksmith. I'm able to sit here and make these contents peacefully Because where I'm living right now is very peaceful place. It's a beautiful place. And that gives me energy and power to sit here and make these beautiful contents for you. I'm able to go to work every morning, come back home every night, go to sleep, wake up in the morning, smiling every day. I'm able to think carefully, to think logically, and to be able to do my things well, because where I'm living is a place, peaceful place, very peaceful. But I don't want to live in a peaceful place and make beautiful content, but knowing that on other side of the world, people are dying, people crying, people losing their hopes, people lose their dreams. I don't like to see that. I don't like to think about that, guys. So I took my time to make this post behind me to promote peace, and love in the world. We are all human beings and we deserve peace. Peace is our right. Peace is a human right. Please, guys, pass the message to everybody that we need peace in the world. Everybody should have peace. Everybody has a right to have peace, has a right to go to work, has a right to come back home and seeing their family, their children, their wives smiling and say, welcome back. No one deserves to come back from work or wherever and then they see their wife dead or their children dead. No one. No one. And no one is responsible with our own problems that we're causing in this world but ourselves. Only ourselves, a human being, we are responsible to solve the issues that goes around this world, the war, the genocides, and everything that's going on in this world that's not, it shouldn't happen. Everything that shouldn't happen in this world, we need to make peace. Okay, guys, I hope this message, I hope you understand this message and you will be able to pass it to another person. But let's continue with our topic to get today. And my topic was about moving to America, winning a DV lottery, winning a green card, wherever the visa you got, coming to America, pursuing your dreams is one step. And after you get to America, after you landing to America, achieving your dreams, make a huge progress in your life is another thing. Those are two different things. And the people, they've been attacking me because they think, I mean, people, they think I was trying, because I made the video on my YouTube channel, it wasn't short. And another video, the same video I uploaded on my Instagram channel, my Instagram account. And that video, there was people like it, and there are some people, they didn't like that video because they say, they think that I was trying to make people give up on their dreams of coming to America, going to Europe, wherever it is. When I say to be able to make in United States of America is very hard, and it's a different thing than coming to America. Coming to America or going to Europe is very difficult thing. Getting visa is very challenging, but doesn't assure you that when you land here, you'll be able to make it. Jamani, nilikuwa nazungumza hapa, kuna video nimeiupload YouTube. Nimeiupload YouTube na ile ilikuwa katika short, na video nyingi hiyo the same video nikaiupload my Instagram channel yangu. Baada ya kuiupload katika Instagram channel yangu, kuna watu waliipenda ile video, wala like na nini, lakini kuna watu walihisi kama ninawakatisha watu wengine tamaa na ndoto zao za kuja Marekani au za kwenda Europe. Kwa sababu nilisemaje? Nilisema kuja Marekani ni swala moja. It's very challenging to come to America. Tunalijua hilo. Au Europe, tunalijua hilo. Lakini kuweza ku make a progress Marekani, kuweza ku make progress Marekani ni jambo lingine kabisa, ni vitu viwili tofauti, na watu wanabidi waelewe. Kuna watu wengi sasa hivi wanacheza DV Lottery, wana apply DV Lottery. Umeona? Bahati nzuri umefanikiwa, umeshinda DV Lottery. Umeona? Umepata visa ya kuja Marekani. Na kwa sababu gani watu wengi wanataka kuja Marekani sasa hivi au kwenda Europe? There is a lot of different reason. Kila mtu ana reason yake ya kuja Marekani. Kila mtu ana reason zake za kutaka kuja Marekani, na mara nyingi reason za watu wengi zipo common, zipo zinafanana tu. Ukimuuliza mtu leo kwa sababu gani unapambania DV Lottery au unataka kuja Marekani, atakwambia ni kwa sababu nahisi Marekani kuna system nzuri ya maisha. Ni kwa sababu nahisi Marekani naweza kufanya kazi na nikapata pesa. Ni kwa sababu Marekani kuna miundombinu mizuri ya barabara, umeme, hivi na hivi na hivi na hivi, infrastructure nzuri ambayo kila binadamu anastahili, si ndivyo? Ni kwa sababu Marekani kuna amani. And that's why I was talking about peace. Umeona? Hizo ndo reasons zetu in common. Lakini na kila mtu hapa sasa hivi anapambania jinsi gani atakuuliza, DM imejaa, kila mtu anakuuliza jinsi gani naweza kufika Marekani, jinsi gani naweza kufika Marekani, jinsi gani naweza kufika Marekani. Hivyo. Kufika Marekani is one thing. Watu wengi sasa hivi wanaweza kufanya movement. There is a difference between movement and progress. There is a difference between movement and progress. Nataka hapo mnielewe vizuri watu wangu. Movement is like you move from one place to another for different reasons. Unaweza ukamove kutoka Tanzania ukaenda Kenya, kutoka Kenya ukaenda Uganda, Congo, Kenya, Tanzania, ukatoka Tanzania au Kenya ukaja Marekani, ukaenda Canada, ukaenda Europe. Hilo ni swali, jambo moja ambalo watu wengi sasa hivi wanaweza kufanya kutokana kwa njia halali au njia haramu, haijalishi. Umeona? There is a huge difference between movement and progress. Most people, they can move from one place and to another because movement is just a moving your body, moving something from one place to another. It can be from Tanzania to Kenya, Tanzania to Uganda, Tanzania, Kenya to Uganda, Kenya to Tanzania, Kenya to America, to Canada, to Europe. That's one thing. Most people, they can do movement.
And sometimes can be legally or illegally. Both way happens. Some people, they move legally from one place to another. And other peoples, they move illegally from one place to another. But progress is what I want to talking about here today. And most people, they misunderstood me when I say that there is a difference between movement and progress. And people, they think I'm trying to make people give up on their dream to come to United States of America, to go to Europe, to go to Canada, and especially people from Tanzania or East Africa, Africa in general, because they think, oh, you was able to go to America, why can't we? I didn't say you cannot come to United States of America. You have to understand me, guys. And that's why I'm here to explain it. Don't worry, I'll explain it for you. Okay, what's progress? Tumezungumza, tumeona hapa movement kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ambao watu wengi wanafanya kwa halali au njia haramu. Watu wanahama, wengine wanaingia Marekani hapa kwa njia za panya, wengine wanatoka Mexico, wengine wanatoka Asia huko, wanatoka Afrika, wanakuja Marekani kwa njia yoyote. Lakini nini maana ya progress sasa? Nini maana ya progress? Progress, my friend, ni kufanikiwa. Usha move sasa, unatakiwa ufanye progress, kufanikiwa kutoka ile hatua ambayo usha move, umefika sasa, tumefika hapa, tushatoka kutoka Tanzania, Kenya, tumefika Marekani. Tunawezaje kufanikiwa zile ndoto zetu ambazo tumezipambania? Umepambania visa kwa muda mrefu sana, which most people they fought for the visa for so long time. So how you make a progress in United States of America, in Canada, in Europe, that's another big issue. You travel, they say 1,100 miles, 11,000 I think, right? 11,000 if I'm right, from Tanzania to America. That's 11,000 miles. To live paycheck to paycheck in America? The answer is nah. Hell nah. Oh, no way. No way, my friend. Hauja travel kutoka Tanzania, Kenya, mile 11,000 kuja Marekani. Una travel with plane for 24 hours, kwa masaa 23, masaa 24 kwenye ndege. Unaacha nyumbani, unaacha familia, unaacha nini, uje Marekani, uje kuishi paycheck to paycheck, au uje kuwa homeless. Ndugu yangu, my friend, usiniambie umekuja Marekani uje kuwa homeless, au umekuja Marekani uje kuishi paycheck to paycheck. Hell no way. Na hapa ndo watu wengi walikuwa hawanielewi. Watu wengi walishindwa kunielewa kwa sababu gani mimi nilitengeneza ile short nika upload YouTube na Instagram. Ni kwa sababu nilitaka nitengeneze attention kwa watu waelewe hichi kitu, kwa sababu tunazungumza sana masuala ya DV Lottery, come to America, come to America, join Marekani, join Marekani, join Marekani. Lakini hatuzungumzi enough jinsi gani watu wanaweza kufanikiwa Marekani. Na I'm talking about America because nimekaa hapa kidogo. Nimeanza kupiga kazi, nimeanza kufanya movement, nimeanza kuona uhalisia wa maisha. Sasa hichi ndio kitu ambacho nataka nikiongelee. Watu wengi au YouTubers wengi, they don't talk about this. They don't talk about America. They just talk about how you can come to America, how you can get visa, which is a good thing. Which is a good thing, and I support that, because if they explain to you how to come to America, that's a one big step. And I'm going to explain the rest of part.
So they play their part and I'm going to play my part. Together we can be able to achieve our dreams in America, in Canada, in Europe, wherever you're going. Mi na support hizi YouTube, watu YouTube wengine ambao wanazungumzia masuala ya kuja Marekani, jinsi ya kupata visa, DV Lottery. Na support hicho kitu kwa sababu wao wanatengeneza, wanacheza part yao ambao watu wengi sasa hivi wana struggle kupata visa, ni hiyo big issue. Lakini pia mimi nacheza part yangu kuonyesha maisha ya Marekani uhalisia wake yapoje. Umeona? Kuonyesha maisha ya Marekani uhalisia wake yapoje na unawezaje kupata kufanya movement za kufika hapa. Na friend, kuna watu wengi wamefika hapa wanaishia kuwa homeless. Nenda Ulaya, njoo Marekani, nenda Canada, uone Waafrika wengi ambao wanalala mitaani, ndugu yangu. Baridi, wanapigwa na baridi usiku, mchana, wakati wa summer, jua, wakati wa snow, wa nini, wao wanapigwa na maisha ni magumu kwao. Na hii kwa sababu ile walikuwa na stereotype wa kufikiria kwamba nikifika Marekani au nikifika Canada au nikienda Europe maisha yatakuwa mazuri tu. Most of people, they have this stereotype. They think whenever they come to America or they go to Europe or they go to Canada, life will be good. And it's not just Africans. It's not just Africans. There is people from India, there is people from Asia, there are people from Mexico, there are people from Africa themselves. There is people all over the world. They come to America, they think in America, once I land there, there will be money on the street. I'm going to just... Who promised you that? Who promised you that? There's a huge struggle here. There's a lot of struggle here. And struggles, anywhere you are living in the world, there is a struggle. But here, oh God, no way. Here, your mind need to just advance. I was talking about this in that video. Need to click and advance very quick. You have to learn things very fast. Otherwise, there is a lot of African, there is a lot of people from wherever, Mexican, wherever, they come to United States of America and they don't make it, and they regret and they just sleep on the streets. Life can be very F word. Hard, I mean F hard. Very, very F hard. Here, if you are not make a good, I mean, if you are not planning your steps very carefully, and you think you just can just come here illegally, or you just, I just want to come to America. No way. Relax, relax. And I'm here to tell you about that. Relax. Plan your progress. Plan your steps. Make sure you have a huge and good map before coming to these countries. Otherwise, it's not worth it. It's not worth to just come here and be a homeless. No. Ndugu yangu, sio tu na ile stereotype ya kufikiria nikija Marekani nitakuta pesa barabarani nitakuwa naziokota. Unajidanganya, unajidanganya, unajidanganya sana. Relax. Make sure kabla hujacheza DV Lottery, kabla huja apply visa, kabla hujataka kupambania ndoto yako kufa na kupona kuja Marekani, make sure una ile map, full map kwamba ukija Marekani utaanza wapi, utafika wapi, utaenda wapi. Usiende kwa upepo. Na watu wengi wanafikiri mimi ninavyoongea hivi kwa sababu nataka niwakatisha tamaa. Everybody had, most of people tumekuja Marekani tulikuwa tuna dreams. Lakini unakuja kurealize Kwamba maisha sio rahisi vile tulivyoelewa. Ni sawa, ni maisha ambayo yameadvance, matatizo ya huku tofauti. Huwezi ukawa na matatizo eti labda la kukosa labda simu au kukosa eti labda gari, unaweza ukapata kwa sababu the system is kind of like very smooth. It can provide you with many things that you cannot get it easily where you come from. You can get a car easily, you can get a phone easily, you can get a lot of things easily, but you have to be logic and smart, very MF smart. System ipo vizuri, inaweza kukuprovidea vitu vizuri vingi sana na inakutrick. Kwa hiyo unatakiwa uvijue vitu vyote, ndio hicho ndio nilichokuwa nazungumzia. Kuna watu hapa Marekani wanaishi paycheck to paycheck, ndugu yangu. Sawa, kuna kazi nyingi ni hivi na hivi na hivi, lakini kama huja kupangilia step zako za kuja Marekani, ndugu yangu, my friend, sitaki kuja kukuona upo unalala mitaani, ndugu yangu. Wapo Afrika wengi wanalala mitaani, watu wanaishi kwa madeni, mtu anatumia ile. Ndio maana naambiwa, mimi nashauri watu wengi wakija Marekani waje waisome system ipo vizuri, kwa sababu na pia wakifika hapa angalau wawe na hosti ambaye anauelewa kidogo mambo mengi sana, anauelewa wa mambo mengi mengi sana, au hata kama hana uelewa mambo mengi, basi awe ready kukusaidia. If you got a host that is ready to help you, is really ready to help you, or the host that knows a lot about America and they are ready to pass the knowledge to you, to teach you how to navigate, to make it in America. Life can be very sweet in America. Very good. I'm telling you that. And trust me, it will. You'll be able to make it if your host is ready to help you. But if you got a host that's not really ready to help you, Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Tafuta host ambaye anaweza kukusaidia. Na pia hakikisha kwamba kama kuna mtu unaweza kumwamini kutokana na akaunti yako ya benki au kutokana na credit score za credit card zako, yani kukuelekeza, financial advisor. Kama unaweza kupata financial advisor hapa Marekani, au kama unaenda Canada, au kama, sorry, au kama unaenda Europe, ni better kupata financial advisor imradi akueleweshe hizi credit score, hizi pesa. Umeona, this is the new total system. This is the totally new system. I promise you, you never learned that in Africa. We never learned that in Africa about credit card and credit score. No. So you have to make sure you have someone as a financial advisor to tell you what to do and how to make steps. Because it can be very scary. Promise you, I'm telling you the truth. Either you like to hear it or not. Don't just be like, I want to go to America, I want to go to Canada, I want to go to Europe. No. Plan and make sure you know your host and how much they are ready to help you. Hicho ndio nilichokuwa nataka niwaambie kwa sababu watu wengi, ndugu zangu, wanaishia kwenye madeni huko. Mtu anashindwa kutoka hata hapa kwenda kwao, kurudi nyumbani, anakaa hapa miaka 10, miaka na hata kusafiri. Kuna mtu ameingia hapa illegal, kuondoka hapa shida, hawezi kuondoka hapa, vibali. Umeona? Ng'ang'ania tu kuja hata ki illegal, mwisho wa siku unashindwa ku navigate vizuri, unashindwa sababu ukiingia hata ki illegal. Ndio maana nakwambia kuja Marekani ni jambo moja, kufanikiwa na Marekani ni jambo jingine. Na watu wengi naona hivi wanatamani tu kuja Marekani, doesn't matter the way, hawajali kama njia illegal au illegal. Mtu mwingine anakuja hapa illegal ili mradi tu anataka aje Marekani, Na mtu mwingine anakuambia usiwakatishe watu tamaa. Sawa, sometimes watu wanapenda kusikia we njoo tu, we njoo tu. Watu wanaposikia wanapenda kusikia kwa sababu wanaona, oh, there is a lot of opportunity, there is a lot of jobs, there is a lot of, yeah, it's true, there is a lot of jobs, there is a lot of opportunities. But how you going to take those opportunities? Kwa sababu wanakwambia kumpeleka ng'ombe kisimani ni tofauti na kumlazimisha au kumfanya ng'ombe anywe maji. Vitu viwili tofauti. You can take a cow to a well, to a water pound, whatever, but you cannot force a cow to drink. So you can say America has a lot of opportunities, but to be able to take opportunities, that's a different issue. That's why there is two people, those who make it and those who doesn't make it. Ndio maana kuna watu aina wawili, kuna wale ambao wana make and those who doesn't make it. Kuna watu wanafanikiwa sana hapa. There are some immigrants, they come here and they become very, very successful, more than even those who are born here. And there are some immigrants, they come here, doesn't matter, illegally, and they fail and they become homeless and their life become like a hell, a living hell. Terrible. And maybe they have a better life where they come from in their home countries. Maybe they had that. But we don't plan our moves. That's why we fail. It's not about America. It's about planning your move, knowing where you're going. Kuplan move zako, kujua unaenda wapi. Hicho ndo kitu ambacho kikubwa watu wengi tuna miss. Kuna kazi nyingi, utafanya kazi hii, utaenda kufanya truck driver, utaenda kufanya hivi, utaingia jeshini, utaingia hivi, utaingia hivi, utaingia hivi. Lakini sio kila mmoja ana uwezo wa kuziona hizo opportunity. Unaweza akafika hapa lakini ajue anaanzia wapi. Kuna watu wamefika Marekani, anamaliza miaka nenda miaka rudi, kutokana na host alompokea hakuwa mkarimu, unakuta hajui anaanzia wapi, anaishia wapi. Wapo hapa Marekani, my friend, mtu hajui anaanzia wapi, usafiri hana, ana hichi, ana credit card, ana hichi. Kwa hiyo unakuta maisha yanakuwa magumu. Ndio maana nawaambia kuna issue moja kufika Marekani, kushinda DV Lottery, kuja Marekani. Assume unakuja na familia yako, wewe una mke, una mtoto. He, hiyo ni kambembe nyingine. Kama umekuja hapa ndo huna chochote kabisa ndugu yangu mfukoni, kwenye account huna chochote, tegemea ndo umeshinda DV Lottery uje Marekani ndugu yangu kuanzisha maisha. Jipange. Ndio maana nawaambia kuna issue moja kupata visa kuja Marekani na kuweza kufanikiwa Marekani ni kitu kingine, kinahitaji kujitoa, kunahitaji nguvu. Ndio maana anashauriwa mtu kama kweli unakuja kutafuta maisha Marekani, make sure unakuja young and healthful. Make sure you come here young and healthful when you really want to make it to America. And the special is better to come with all your family if you a person that have a children already or having kids already. I'll advise you to come alone first, because if you come with your family here, and especially for the first time, and you have nothing, I mean, you don't have much in your bank account, my friend. Oh, yeah. Oh, God, I can't imagine that life. I can't imagine. Kwa sababu wewe hujui, unafika hapa hujui wapi utaanza, unaanzaje, kwa sababu kwanza huna elimu ya hapa. Huna elimu, you don't have education background from America. And that can be one challenge, even if you went to school in Tanzania and Kenya, in Asia, Mexican, you have your own school background, but you don't have American school background. And you have to start with the low or minimum wage job. And you have a family. Unakuja hapa huna background ya shule ya Marekani.
Na hiyo ni challenge, inaweza kawa challenge kubwa sana, watu wengi wanashindwa kuielewa. Unapokuja hapa, hiyo shule yako ulipotoka huko Marekani, mara nyingi wengi hawezi yani shule yako inakuwa haina thamani ya Kimarekani. Kwa hiyo kupata kazi ya ile ambayo shule uliosomea wewe, that doesn't matter, is a doctor, is a lawyer, is a whatever, engineering. Unakuja hapa, either you have to go to school or to work a minimal wage jobs most of the time. Not all the time. And maybe my scenario is different, but most of the time like that. Unakuta alafu, and then you have a family at the beginning. Kwa hiyo unakuta una familia, sawa, umeenda shule labda umetoka huko, umefika hapa, huwezi kuitransfer elimu yako. Mawili, uende shule na kwenda shule kama wewe ndo mgeni umefika hapa, kwenda shule sio kitu ambacho mimi nitakuadvise kama kweli umekuja kutafuta maisha. Otherwise kama umekuja kweli kwa student visa, it's okay. Kama umekuja kutafuta maisha, labda ndo una familia afu unataka uende shule, I don't know how you can do that. Having a family and go to school at the same time, and then you don't have much in your bank account. Una familia na unataka uende shule na huna pesa nyingi katika bank account yako. Sijui how you can do that. I don't know how you can do that. Then unatakiwa tena uchukue job za kawaida, the minimum wage jobs. Most of the time you'll get that because you don't have experience also. When you go to do an interview getting for the jobs, you don't have experience of, I mean, working in America. That can be another issue. So you have to start a minimum wage job and climb up after a while. Kuanza minimum job ambazo labda dola 15, dola 16. My friend, if I say $15 minimum job, minimum wage of California, most people, they convert it in their own currency, which is very bad. Don't do that. You're going to live United States of America. You're no longer living in Mexico. You're no longer living in Asia. You're no longer living in Africa. If you convert that money, you think, oh, that's a lot of money at least as a minimum wage. Oh, let me laugh. My friend, don't play. This life is not a joke. It's not a joke. Kwa hiyo usiconvert hiyo pesa nikakwambia minimum wage ya Marekani hapa California labda dola 15, ukasema hii dola 15 iconvert kwa pesa ya Kenya au ni convert kwa pesa ya Uganda, hii pesa nyingi kweli. Naweza kujenga nyumbani, naweza kufanya hivi nyumbani. Hauishi huko nyumbani tena, una uwezo wa kusaidia nyumbani utapoweza, lakini hauishi nyumbani, unaishi Marekani. Hiyo ndo shida inapokuja, kwa sababu utataka kununua vyakula, chakula utachonunua upununui tena chakula kwa pesa ya nyumbani, utanunua pesa ya Marekani. Umeona? Utataka ufanye hivi, utataka ufanye hivi. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia to be able to make United States of America is a different thing than to be able to come to United States of America is a different thing than to be able to make it in United States of America. I think now you can understand what I'm trying to say. I hope so. If it's not, please comment on the comment section and tell me your opinions. You need a strong man, strong woman. And also, it needs who's your host. That's matter a lot. If you got a good hard host that love and care about you, life can be a little bit smooth in America. But if you don't have that, oh well, that's another discussion another time. Oof, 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 oof.
I can't imagine that life. I can't imagine. Ndio maana watu wana fight. That's why people, they fight, and especially those who are in marriage and engaged, when they come to United States of America, they fight every day because it's so stressful and they end up break up. Or you have to be strong together as a family, as a couple, and together is my advisable way. You can make it together if you are very strong and stay strong together and work hard together and contribute together in your family. You know, she can work this job and you work this job, and then together you contribute your money and then you can make it. That can be also a good way. But need a lot of conversation, talking back and forth. You need a lot of talking. Africa, sometimes, most of time, most of families, only mans, only male, only men's, only husband, only fathers, they go to work, and mothers or female, they stay at home. That's another topic why it happened there, but it doesn't work here in United States of America. Most of time, most of the family, both of you guys, you need to work and contribute together. And sometimes can take two jobs. And it's not just that. Sometimes unapokuja hapa Marekani, Afrika sometimes baba peke yake anafanya kazi, mama anakaa nyumbani. Lakini hapa mara nyingi haifanyi kazi kwa namna hiyo. Natakiwa wote wawili mfanye kazi kwa juhudi. Mwanamke afanye kazi, mwanaume afanye kazi. Mara nyingi. Unless familia ya Bill Gates hiyo, familia ya Elon Musk, those are different type of family. But most of average people family, wote wawili, both of you, you have to work. Mara nyingi mnatakiwa mfanye kazi na mcontribute kwa pamoja, na inahitaji mazungumzo. Yaani mwanamke, ndio maana nawaambia wazungu wanapenda ile half half. Unaweza kusema wazungu wanapenda half half, ufanye half half, kwa sababu maisha ya huku yanawaforce muishi kwa namna hiyo. Yaani kuishi peke yako peke yako. Hata mtu unakuta amekuja hapa bachelor, lakini labda anaenda kukodi chumba, anakodi chumba watu wawili. Labda yeye na rafiki yake wote wawili wanaume wanaishi kwa pamoja, au yeye na rafiki yake wote wawili wanawake wanaishi pamoja chumba kimoja. Ni kwa sababu maisha Marekani mara nyingi, kama kwa muda wa mwanzo ule ambao unajitafuta, hauwezi ukaenda kukodi nyumba peke yako au nini za apartment peke yako peke yako umekaa, labda umetoka katika familia huko ulipotoka. Na hao wachache ambao wanakuja Marekani, kama watu ambao wanakuja Marekani kuishi wengi wanakutoka katika familia zangu za mimi hizi, ila kuja kutafuta maisha hapa na kazi na opportunity hapa. Kama una maisha mazuri, wengi wenye maisha mazuri wana stay huko huko walipolipo. Kama mtu yupo Tanzania, yupo Kenya, anabaki huko huko sababu ana maisha mazuri. Lakini tunaokuja kupambana kutafuta DV Lottery, kushinda kwa nini? Maana yake tunakuja hapa kupambana na maisha. Na ukija kupambana na maisha, ndio hizo strategies na kuonyesha na kuelimisha mimi uweze kuzielewa kabla hujaja hapa. Usije hapo kaja ukateseka. Watu oh, unawakatisha wenzako tamaa, sijui una nini. Sikatishi mtu tamaa na kuonyesha picha. You can play a DV Lottery, you can win a DV Lottery, you can get that visa, but you have to know how you're going to deal with life in United States of America. With insurance, with credit card, with credit scores, with this, with bills, with this. And I'm talking about this because we don't have these in our countries. Most of our countries, especially African country where I came from, we don't have these things. That's why I'm talking about them. So you can have a picture in your mind what I'm going to deal with. And welcome to United States of America. It's a beautiful country. A lot of opportunities. You can be wherever you want to be. Lakini na kutengenezea picha uelewe unakuja kudili na kitu gani. Hatuna hivi vitu, hatuna bills, hatuna sijui insurance, kila nini, sijui gari ya insurance, health insurance, sijui nini insurance, hivi bill ya hivi. Hatuna hivi vitu, credit card, credit scores, nini hivi vitu hatuna nyumbani.
Kwa hiyo ndio maana nakutengeneza ubongo wako uelewe kwamba kuja Marekani ni jambo lingine, lakini ku make it kunahitaji juhudi ya ziada, na uwe smart na uwe mjanja na uwe faster kuelewa. So unakuja hapa tu kwa sababu wote umeambiwa Marekani kuna magorofa. Kwa sababu kuna ma highway na ma freeway na madaraja makubwa, na ukiangalia movie za Marekani unaona yes, I'm going to America. No, it's not just that. Na kutrain ili mradi uelewe. Ndio maana watu wengine wana YouTuber wengine wana train watu jinsi gani watapata visa, maneno gani utaongea katika embassy, ubalozi, ukienda kwenye airport, why can you talk. Most of YouTubers from East Africa, they talk about those things. They talk about how you can get a visa, how you can do your interview visa, the embassy, how you can talk on your airport, wherever, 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 how you can apply the DV lottery, how you can win the DV lottery, things like that, which is very beautiful things, which is I'm supporting 100% about that, 100%. But also here, Mshana the Blacksmith, I'm trying to show you how you can make it in United States of America. That's a different thing. And I don't want to see you on streets like crying, or just come here and then end up in using drugs, be alcoholic, getting a problem and criminals and end up in jail. I don't want to see you that future in you. It's better you stay in your home country than coming here and start using drugs or end up in jail. You didn't travel. Don't tell me you travel all the way from wherever. You say to your mom and dad, you say to your family, bye-bye, I'm going to America, I'm going to Canada, I'm going to Europe, to get a better opportunities for life, for my life, for my own future. And then you end up here on street, or you end up on using drugs, be stressful, having like a mental disorders because of stress. No, I don't want that. That's why I'm here trying to educate you how you can navigate United States of America. And you can have a beautiful life here. You never had in your home country. You can have a beautiful home, beautiful car, a good money in your bank account, a very, very secure, I mean, I don't know. I know people, my people, they understand what I'm trying to say. Najua watu wangu wanaelewa. Najua ukifika hapa, huja travel muda wote huo kuja hapa kuja kutumia mabangi, kuja kuwa mlevi, ukaishia jela, ukawa unatumia madawa, ukaenda kuishia jela, umetravel mile zote hizo, umeaga nyumbani baba na mama yako, umeaga nyumbani familia yako kwamba unakuja Marekani, unaenda Canada, unaenda Europe kuja kutafuta maisha ambao afu unaishia kuishia kwenye masuala madawa kulevya na nini, unaishia jela. Bora ubaki nyumbani kwenu. Sitaki huo uje hapo uanze kuwa tena uende wazimu kwa sababu ya stress ya vitu ambavyo hujawahi kuviishi. Najua kuna watu wananielewa, na watu wangu ambao wamesubscribe ni waelewa sana, najua wanaelewa hichi ninachotaka kuongea. Kwa hiyo nimeelezea vizuri leo kitu gani ninachotaka kuelewa. Kwa hiyo usini misunderstand katika ile video ukasema ah, jamaa na wakatisha tamaa, sijui tusi apply DV lottery, sijui tusije tusi apply visa tusije Marekani. Ah ah. Na wa promote sana, applying hizo DV lottery, apply those visas, come to America, but you have to make a plan how you going to navigate. You have to have a plan. Au unakuja kuishi Marekani au unakuja kufanikiwa Marekani. Umeona? Unaweza kuja na ukapata gari hapa nzuri, maisha mazuri, nyumba nzuri. Umeona? Mimi kuna watu hapa wamezaliwa hapa Marekani, United States, wana take advantage. Na I promise you, most of people who succeed in United States in America is immigrants. Most of immigrants, out of 10, maybe 8 of them, they make it. Because they come here with the potential of like, you know what? I left my home country to make it United States of America, and I make sure I'm going to make it. So I'm trying to prepare you to be one of those immigrants who come here and make it, and make United States of America proud, and make your home country proud, you make your family proud of you. You know, that's what I'm trying to say. Nataka nikufanye Familia yako iwe proud na wewe, wewe mwenyewe uwe proud na wewe, nchi yako iwe proud na wewe, kwamba hujatoka tu nchini kwako umekuja hapa afu ukaja kuishia njiani, ukaja kuishia kwenye madawa ya nini. Na nakwambia katika watu 10 ambao wanahamia Marekani, ambao immigrants, karibu labda watu 7 au watu 8 wanafanikiwa, kwa sababu wakija watu hapa immigrant wanaona maisha kama ni opportunity, kwa hiyo wana strive to the best, wanafanya ma best, yani katika kikomo chao kikubwa ili mradi wafanikiwe. Na kuna wengine wamezaliwa hapa wanachukua kama wana take it for granted. Most of people they born here, sometimes they take it for granted these opportunities. Not all of them, but sometimes most of them. So I'm trying to prepare for you to come here and take these opportunities and don't end up in drugs and this type of bullshit thing. I know life can be very stressful. And those who are in United States of America right now, they're watching my video right now, they understand exactly what I'm trying to say right now. Because they know this guy say the point. Because we are here right now in United States of America. We come here, we know the truth, but that how you have to climb high. You have to think smart every single day that you wake up, how you going to make it. And that's why the United States of America, they have a lot of public speakers and motivators, because they need these motivations. They need good words, strong words that can make them strive and wake up every day and go to work every day and keep working and trying to be better version of themselves, better than yesterday. Watu ambao wapo Marekani sasa hivi washahamia Marekani wananielewa nachokiongea. Wanaelewa kwamba wametoka walipotoka, wamefika Marekani na wanaona maisha kwamba sio rahisi vile walivyoona. Ni kweli kuna opportunity nyingi zimekuzunguka, lakini unatakiwa uwe smart kuzichukua hizo opportunity na kukubali kubadilika na kuwa mtu bora zaidi ya jana, ili mradi kufanikiwa Marekani. Sababu watu wengine wanazaliwa hapa Marekani wanachukulia hizo opportunity for granted. Mimi nimekutana na watoto wengi wa kazini pale, mtu anakuja kazini lakini kama hataki kufanya kazi, kama anataka kufanya kazi, unajua kinachofuatia? Wanakupunguzia masaa ya kufanya kazi kwa wiki. Mwisho wa siku kinachofuatia next, wanakufukuza kazi. Mtu mwingine anakuambia, mimi sijali kufukuzwa kazi Marekani, oh, nitaenda kutafuta kazi nyingine sehemu nyingine kwa sababu kazi zipo nyingi. My friend, kufukuzwa kazi Marekani ni big issue. Umeharibiwa CV yako. Mtu mwingine akienda kutaka kuajiri anakuuliza kwa sababu gani ulifukuzwa kazi sehemu fulani. Mwisho wa siku unajaribia CV yako, mwisho wa siku watu hamna ndiye kuajiri. Ndio maana Marekani, if you come to America, you have to obey the laws, you have to follow the rules, you have to be very good at work so you can get better hours, you can get better paycheck, even if you never went to school, especially for immigrants who never got a chance to get to go to school, most of us. So people, they can love you and they can like, you know what, we're gonna just promote this guy and pay him or her more payment, more money, because she's smart, even though she never went to school, even though he never went to school, because he's smart. He know what he's doing. And that's why I'm trying to say to you, you have to know what you're doing. You have to be your best, your F best. Other than that, you can be terminated. You can be fired, and then nobody will want to hire you anymore because you are not that fast. Because people, they work very fast here, they work very smart. You have to beat their race, to be their pace, I mean, to be in their pace, so that you can be a better employee, I mean, better employee, right? Even though you never went to school. If you get fired in the United States of America, if you don't obey rules and laws, you can go to jail. And if you go to jail, or if you get fired in the United States of America because you are lazy, whatever thing, you are not smart, you are not doing things very well the way they want it, They can like, you know what, you can go I work. And then if you want to go and get another job, they will ask you why you left that job. And you say, I was fired. Oh, way. That's why I'm saying you have to know. I don't know. Be smart in America. Be very smart. Be at your best in United States of America and you'll make it. Make sure you're smiling. Make sure you have a good heart. Protect your morals. United States of America, protect your heart. Protect your peace, your mental peace, and you'll be able to make it. Because that's as I'm saying, when I go back to my sentence at the beginning, moving to United States of America and making a progress in United States of America is a totally two different things. You can move to America, but most of people, sometimes they can't make a progress in United States of America. And it's so sad. Kuna watu wengi wanafika Marekani, wana move Marekani, wanakuja Marekani, lakini watu wengi wanashindwa kufanikiwa Marekani. Mwisho siku mtu anashindwa hata kupata ticket ya kurudi kwao, anaishi paycheck to paycheck, yupo Marekani anaishi paycheck to paycheck. Maisha magumu, stress, analipa bili hii, analipa bili hii, analipa hivi, analipa hivi. Kwa sababu opportunity sawa zipo, lakini mtu anafanya kazi hata mbili, tatu, lakini bado jasho linamtoka. Na huo ndo uhalisia nilikuwa nataka niongelee leo. I hope mme understand vizuri, na kama kuna swali, please comment on my comment section and please like my videos, and subscribe if you are new here. Subscribe. Subscribe katika YouTube channel yangu, please, nakuomba, I'm begging you. Please subscribe to my YouTube channel, like my video, please like. The more you like, the more I feel like motivated to make more topics and contents like this, so you can learn and I can entertain you, and teach more about America and traveling and things like that. So please subscribe, like video zangu, comment if you have any advice, opinions, whatever. Please put your opinions on this there, down there on the comment section, and then tell me what to add and what, no, kitu gani niongeze na kitu gani tupunguze. You know, Marekani. But before I'm leaving here, make peace in the world, please. Make peace in the world, please. I'm trying to show you that. Kwa nataka nikuonyeshe kwamba make peace in the world. Hiyo ndo ujumbe wangu wa leo, and see you in the next video. Bye bye.